Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini Mungu wetu. Amen. Neno letu la faraja tunalipata kutoka katika kitabu, tutasoma kitabu cha Zaburi mlango wa 15 mpaka mstari ule wa 19, alafu nitasoma kitabu cha Wathesalonike mlango wa 5 mstari ule wa 16 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: mwanadamu siku zake zi kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe aliko, na mahali pake hapatalijua tena. Bali fadhili za Bwana ni za wamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana na wana. Maana wale walishikao agano lake na kuyakumbuka maagizo yake ili wayafanye. Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Alafu nitasoma kitabu cha Wathesalonike ule mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Amen. Naomba tuketi. Wapendwa wa Mungu, napenda sana kuwapa pole kwa tukio hili ambalo limetokea kwetu la kuondokewa na rafiki yetu mpendwa Noel Charles Mwingira, ambaye ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Mungu anapoamua kufanya jambo huwa hatuwezi kuzuia. Yaani wakati wako utakapofika hatuwezi kuzuia, kwa sababu hii ni siri kubwa ya Mungu, ni fumbo la imani ambalo hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kujua siku yake ya kuondoka katika maisha haya. Lakini uzuri ni kwamba maandiko matakatifu siku zote yanaendelea kutukumbusha kila siku itwapo leo kwamba tujiandae katika maisha haya, kwa sababu hatujui siku wala wakati wa kuja Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati wako mpendwa unayenisikia sasa.